Naitwa Josephat Limbe, makamu mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika katika mkoa huu wa Shinyanga. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai mwingi. Binafsi nianze sana kwa kuishukuru serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo jitihada zake imeendelea kuzifanya katika sekta hii ya kilimo. Lakini cha pili nitambue sana mchango ambao unafanywa na Wizara ya Kilimo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye ni Mheshimiwa Bashe, kwa namna ambavyo ameweza kusimamia sekta hii ya kilimo na tunaona mafanikio ambayo yanazidi kupatikana mpaka wa leo. Ikumbuke kwamba tarehe 25 mwezi wa 4 tulikaa na kutathmini na kubageni bei ambayo kwa mkulima mwaka huu ataanza nayo. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzungumziwa zaidi ilikuwa ni kutoa kipaumbele kwa bei ambayo imfikie mkulima, ambayo ilikuwa ni bei elekezi. Tulianza na 1550, lakini mpaka leo hii ninavyozungumza na wanashinyanga katika mkoa huu bei imefika mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo ni jinsi gani serikali yetu imeweza kujipambanua na kutambua kabisa mchango wa sekta ya kilimo, na ikumbuke tu kwamba kilimo ni sekta ambayo inachangia 15% katika pato la serikali. Kwa hiyo kiujumla tunaweza tukasema kwamba serikali yetu tukufu imeweza kuona hili na imeweza kuratibu vizuri kabisa kupitia Wizara ya Kilimo. Lakini pia nina ombi kwa serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara hiyo ya Kilimo pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwamba sasa hivi imeonekana tuna bei nzuri sana katika nyanja ya pamba, lakini kuna zoezi tena mbeleni ambalo linakuja ambalo linahusu pia mfumo wa stakabadhi. Nafikiri baada ya msimu wa pamba kumalizika kuna zoezi la dengu pia ambalo linategemea lianze. Nilikuwa ninaiomba na kuishauri serikali ijaribu kurudisha mfumo wa stakabadhi ghalani. Nakumbuka tuliweza kuufanya mwaka jana kwenye choroko, halmashauri ziliweza kufaidika vya kutosha, lakini pia vyama vya msingi mpaka union hadi chama kikuu hadi vyama vikuu viliweza kufaidika, na hali kadhalika Tume ya Maendeleo ya Ushirika waliweza kupata ushuru kama kawaida. Ninaiomba serikali iendelee kumjali mkulima pia na huku kwa haya mazao ya kimkakati, na ikumbuke tu kwamba kwa sababu mazao haya ya sasa hivi yanapatikana kwa wingi, ya serikali ijaribu kututafutia masoko kule nje ya nchi kwa muda sahihi, ili utakapofika muda huu wa kuanza kuyavuna haya mazao tuwe tuna uhakika ya kuyapeleka haya mazao. Lakini pia itakuwa ni fursa kwa mkulima kuweza kumkomboa, kwa sababu kuna watu hao wanaitwa middlemen, makangomba, wanatembea na vipimo ambavyo sio sahihi, ambavyo vitakuwa bado havijaidhinishwa na watu wa Wizara ya Vipimo. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijaribu kuliona hili kwa mapema na haraka zaidi, ili kusudi kuweza kumkomboa mkulima ambaye ameonekana kunyanyaswa muda mwingi. Kama serikali itafanya jitihada za kuwahisha mapema, maana yake pia itakuwa tumeshaziba hii mianya ya udanganyifu ambao inatumika isivyo sivyo. Lakini jambo la tatu nataka nizungumzie maendeleo mpaka sasa yaliyopo kwenye chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Shinyanga. Bodi hii ipo inaendelea vizuri na mambo ambayo yameagizwa na wanachama wetu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kuagizwa kwamba yanatakiwa yafanyiwe utekelezaji, na niwahakikishie tu kwamba maendeleo haya tunaendelea vizuri. Yale ambayo waliyaagiza kwenye mikutano, yale ambayo yanaagizwa na wadau mbalimbali kwamba tunatakiwa tusimamie hiki, basi sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaona ushirika wa mkoa huu unazidi kusonga mbele na kuupa kipaumbele sisi kama wanajamii ya ushirika.
Nakumbuka kwamba tarehe 28 Machi mlikuwa na mkutano wenu mkuu wa kwanza tangu bodi yenu iwepo madarakani. Maadhimio yenu ni yapi? Nini cha kuambia Wanashinyanga mpaka sasa?
Kwanza nianze kwa kuwatoa wasiwasi. Bodi hii ni sikivu, bodi hii inajielewa, bodi hii ni bodi ya mfano kati ya bodi ambazo zimewahi kutokea katika chama kikuu hiki. Na nikuhakikishie tu kwamba baada ya mkutano mkuu ule wa tarehe 28 Machi mwaka huu, Kuna mambo ambayo tuliagizwa na mkutano mkuu. Moja kati ya mambo hayo ni ufufaji ya jineli ya Mhunze. Lakini pia waliagiza kufuatilia viwanja ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba vinaleta shida, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na hati. Nikianza na swala la kiwanda, maandalizi yake mpaka sasa niseme yanafikia 50%. Ikumbuke kwamba tumeshapeleka ile budget yetu kule Dodoma, imesharudi kwa maana kwamba imeshaidhinishwa tayari. Kilichopo sasa hivi hapa tunafuatilia tu mambo ambayo ni masuala ya madogo madogo ambayo nafikiri baada ya siku chache zijazo tutakuwa tumeshatoa tamko juu ya hili. Kwa hiyo maagizo ya mkutano mkuu yaliagiza ikiwa ni pamoja na kufua hiyo jineli ya Mhunze. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye hatua nzuri za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba tunalitekeleza hili. Lakini endapo tutalifanikisha hili, maana yake tutakuwa tumeshatoa fursa kwa ajira, kwa maana upatikanaji wa ajira kwa wanakishapu na mkoa na nchi nzima kiujumla, kwa sababu ajira haibagui kwamba huyu ni wa mkoa fulani. Ni maazimio hayo kimsingi tumeshaanza kuyatekeleza na tunayafanyia kazi. Lakini lile la kuhusu hati ya viwanja, nafikiri sasa hivi tumeshaanza kuongea na idara ya ardhi kwa kushirikiana na halmashauri zote ambazo zinayazunguka maeneo yetu, na tunaahidi kuyatekeleza yale yote ambao walituagiza waajiri wetu ambao ni wanachama.
Asante, mimi nikushukuru sana. Labda na chochote cha kuongezea kuambia sasa Wanashinyanga katika msimu ambao sasa tupo kwenye msimu ambao ni wa kuvuna mazao kuyatoa shambani.
Kwanza cha kushukuru, cha kumalizia kushukuru kabisa ni kuiomba tu serikali iendelee kuongeza kuendelea kuyapa kipaumbele ya mazao ya kimkakati ambayo tunakubaliana kwenye vikao mbalimbali vya wadau. Mfano zao la pamba lenyewe siwezi nikalisemea sana kwa sababu bei inaonekana sasa hivi ina tija. Lakini pia swala la mazao haya ya aina ya mikunde, choroko, dengu na ikiwezekana pia na alizeti. Alizeti sasa hivi inapatikana kwa wingi sana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ombi langu ni kuiomba serikali ijaribu kuyapa kipaumbele sana ya mazao ili kusudi yakishapata wanunuzi kule nje ya nchi, manake pia itakuwa inaongeza asilimia kubwa sana ya pato la taifa letu. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zinaonyesha mpaka sasa hivi ni 15% ya pato la pamba ambayo inaingiza katika pato la taifa, lakini na haya mazao pia yana nafasi ya kuweza kuongeza asilimia nyingi sana ikizingatiwa tu tofauti na hili zao la pamba peke yake. Kwa hiyo niombe serikali yangu tukufu na sikivu, Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine kiujumla waendelee kutusapoti. Maana yake vyama vya ushirika ndio pekee ambavyo vinaweza kutoa huduma nafuu na nzuri kwa mkulima bila hata kutumia unyanyasaji wowote ule. Na ikizingatia kwamba sasa hivi kwenye pamba kuna private sector tu ambao wanafanya, lakini hata sisi union lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaingia na huko kwenye hizi biashara za pamba na mazao mengine. Ikumbuke kwamba pia miaka ile ya nyuma kabla ya private sector tulikuwa tuna union tu ambazo zilikuwa zinanunua haya mazao. Lakini sasa hivi ukiangalia pale katikati ushiriki ulikuja ukafifia kidogo, sasa hivi unafufuka. Kwa hiyo nia yetu ni sisi ni kupata angalau jineli moja. Sisi hapa shirika tuna jineli mbili. Kama zote hizo zitakarabatiwa na kuweza kufanya production, maana yake tuna hakika wa kuwa na viwanda viwili. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza na Mhunze. Niombe tu serikali kwamba iendelee kutusapoti, kutuunga mkono. Sisi tupo bega kwa bega na tunatambua mchango mkubwa ambao unafanywa na serikali ya Mama Samia.